Lakini kwa kweli saa hii tuko na furaha kubwa sana.
Huku joto la siasa likiendelea kupanda nchini, askofu wa kanisa la Newlife kaunti ya Nyeri Paul Wanjohi ametoa wito kwa Wakenya wote kutafakari kuhusu mwelekeo ambao taifa linachukua. Askofu Wanjohi anasema ikiwa mtindo huenda ukaendelea hivi, taifa hili litakosa amani. Kauli ya Wanjohi inajiri kipindi ambacho wanasiasa wameonekana kutumia maneno makali kujibizana hadharani, suala ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Anasema umefikia wakati wa taifa kuwa na maridhiano ili kurejesha utulivu, huku akisisitizia umuhimu wa uzalendo.
We are all in agreement that Kenya needs an intervention of God. And the way to get this intervention is by asking ourselves, what is my contribution in what is happening? Based on the words of Jesus Christ in John 8, that he without sin should cast the first stone. We all agree in one way or the other we have contributed to the mess. And the way out of it is to call for a day of prayer and repentance in Kenya, led by all our leaders. Let us come together like the Ninevehs and we restore order. Let's refrain from pointing our fingers to one another. That is another way. That is another way of hiding your head in the sand. Time has come for us to ask ourselves, what can we do to restore order? From the leaders to the laity, both in the church and even in the marketplace, we all need to bring restoration to this nation. And the way out is to take Kenya back to God.